Hadithi inaanzia na msichana mmoja anakimbia kuokoa maisha yake. Anajificha ndani ya choo cha zamani kilichojengwa nyuma ya kilima. Hakujua kabisa kuwa sehemu hiyo ndiyo ingekuja kuokoa maisha yake. Hii ni kwa sababu pepo aliyekuwa akimfukuza alipenda harufu ya binadamu, lakini hakuweza kuvumilia harufu mbaya ya uchafu. Jina la msichana huyo alikuwa Ana. Sasa swali ni je, kwa nini pepo huyo alikuwa akimfukuza msichana huyo maskini tangu mwanzo? Hadithi inaanzia hapa. Usiku uliopita, wanafunzi wawili katika bweni lao walikuwa wakijiandaa kulala wakati ghafla waliposikia sauti ya hatua nzito za miguu juu ya paa. Wawili hao walitazamana na wakati huo huo taa zikazimika na kuufanya chumba kuwa gizani totoro. Kabla hata hawajaelewa nini kinaendelea, mlango ulifunguka kwa mlio na watu wawili waliojifunika nyuso zao waliingia ndani kwa fujo. Sauti kali ya kitu kinachokata ilisikika hewani na dakika iliyofuata wanafunzi wote wawili walikuwa wamekufa. Wakati huo huo, katika bweni la wasichana, Ana alikuwa amelala fofolo. Ghafla alisikia sauti ya mtu akiliita jina lake tena na tena. Akiwa bado nusu usingizi, alifungua mlango na aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa kiumbe wa kutisha mwenye macho meupe. Kiumbe huyo alianza kumsogelea taratibu, huku Ana akiwa amepoozwa kwa hofu. Asubuhi iliyofuata, Ana alipofika darasani, uso wake ulionekana kama mtu ambaye hakuona ndoto mbaya tu, bali aliona tukio la kutisha la maisha halisi. Wakati huo huo, habari za vifo vya wale wavulana wawili zilimfikia makamu wa mkuu wa shule. Ili kuzuia taharuki, aliamua kuficha tukio hilo na kuamuru miili yote miwili ihifadhiwe katika chumba cha sala. Usiku huo, Ana akihisi kutojisikia vizuri, alienda chumba cha matibabu. Ghafla alihisi kuwa kuna mtu ameingia, lakini alipogeuka hapakuwa na mtu. Akiwa na hofu, alikimbia nje na hapo ndipo alipohisi mguso wa mkono wa baridi mgongoni mwake. Aligeuka na kumkuta yule yule pepo amesimama tena. Ana alikimbia kuokoa maisha yake na kujificha ndani ya kile kile choo cha zamani. Akiwa anatetemeka, alichungulia nje na kumwona mmoja wa walimu, Ustad Bagas, akifanya aina fulani ya tambiko la ajabu msituni. Wakati huo huo, mwalimu mwingine, Samir, alienda kwenye chumba cha sala na kugundua harufu mbaya sana ikitokea kwenye ile miili. Aliwaombea marehemu kimya kimya bila kujua kuwa wakati huo huo mchawi wa giza alikuwa pia ndani ya shule hiyo akipanga kuitumia miili hiyo kwa ajili ya matambiko yake maovu. Mchawi huyo hakuwa mwenda wazimu. Alikata kichwa cha mjuzi na kuacha damu yake idondokee kwenye mkaa unaowaka. Kisha sanamu iliyoloa damu ilichoviwa ndani yake. Ndani ya sekunde chache, miili yote miwili iliyokuwa chini ilitoweka. Samir alipanic na kutaribu kukimbia, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Ghafla, mmoja wa wale marehemu alianguka kwa hewa mbele kabisa yake na kichwa chake kilikuwa mikononi mwake mwenyewe. Akiwa na hofu kubwa, alirudi nyuma kwa kujikwama na kugongana na mwili wa pili. Miguu yake iliishiwa nguvu kwa hofu na akaanguka chini safaruni.
Mchawi alikariri maneno ya kishirikina na kupulizia damu juu ya ile sanamu, jambo lililosababisha miili yote miwili kuanza kutetemeka. Muda mfupi baadaye, chumba kizima kilijaa damu. Akiwa amejeruhiwa vibaya, Samir alijaribu kutambaa akitoka nje. Alipokuwa akifanya hivyo, yowe la kutisha lilipasua ukimya wa usiku na kuvuma shule nzima, likimtia kila mtu hofu. Ndani ya muda mfupi, wanafunzi walikimbilia eneo la tukio na kumbeba Samir aliyekuwa hajitambui mpaka chumba cha matibabu. Ana alihisi kuwa mchawi wa giza alikuwa amemlaani mwalimu huyo, lakini rafiki yake alikataa haraka akisema, hilo haliwezekani, yeye ni mtu wa dini sana, hakuna laana inayoweza kumpata. Wakati wawili hao wakibishana, walimu wengine walifika na kuwatoa wanafunzi wote nje. Usiku huo huo, mkuu wa shule aliposikia habari hizo, alirudi shuleni kwa hasira. Alimkabili makamu wa mkuu Ridwin na kumuuliza, kwa nini hukuizika miili ya wale wavulana wawili? Ridwin alijibu, polisi wakijua, sifa ya shule itaharibika. Mkuu wa shule alikasirika sana na kufoka, hakuna kitu muhimu zaidi kuliko ubinadamu. Kuwaheshimu wafu ndio wajibu wetu mkuu. Lakini kufikia wakati huo ilikuwa imechelewa mno. Miili yote miwili ilikuwa imetoweka kimaajabu. Baada ya ukimya wa muda, mkuu wa shule aliamua kuwa ukweli haungefichwa tena. Usiku ule ule aliwakusanya wanafunzi wote sehemu moja na kuanza kusali nao. Lakini sala ilipokuwa ikiendelea, uso wa mwalimu aliyekuwa amesimama nyuma, Bagas, ulipata weupe kwa hofu.
Kila mtu alipofuata macho yake yalipokuwa yakitazama, waliona kuwa mkuu wa shule ametoweka na badala yake pamesimama maiti iliyowima. Vurugu zilizuka ukumbini kote. Kila mtu alianza kujiuliza ikiwa mkuu wa shule naye amekuwa mwathirika wa laana hiyo. Shule nzima sasa ilikuwa imegubikwa na ugaidi. Ridwin alitangaza kuwa wanafunzi wote watalala ukumbini na walimu watapokezana kufanya ulinzi. Wakati huo huo, mwanafunzi aliyeitwa Satria alikuwa na hakika kuwa yote haya yalikuwa kazi ya binadamu, si roho. Usiku ulipoingia, alijipenyeza kwa siri ofisini kwa mkuu wa shule akiwa na rafiki yake na kuanza kupekua makaratasi ya zamani. Hapo ndipo alipopata gazeti la zamani lililosema kuwa miaka kadhaa iliyopita kiongozi wa kikundi cha kishirikina Tantric na kundi lake lote waliuawa, jambo lililosababisha machafuko mjini kote. Lakini Satria alishtuka kabisa alipoona jina la baba yake mzazi likiwa miongoni mwa waliofariki. Asubuhi iliyopita, Satria aliamua kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani ili akajionee mwenyewe ikiwa baba yake yu hai kweli au la. Wakati huo huo, Anna alipoenda chooni, alimuona mwalimu yule yule Bagas akifanya aina fulani ya tambiko msituni. Aliona kitu cha ajabu hapo, sadaka iliyoonekana kama imekusudiwa kwa ajili ya mungu fulani. Akifikiri kuwa ni kitu chenye moksi, rafiki yake Anna alikiokota na kukitupa moja kwa moja kwenye takataka. Lakini hakujua kuwa kitendo hicho kingepelekea kifo chake. Muda mfupi baadaye, alipokuwa akianika nguo zake, alihisi kama kuna mtu amesimama mbele yake. Alisogeza pazia pembeni, lakini hapakuwa na mtu. Aliendelea na kazi yake, lakini ghafla macho yake yalianza kuwaka kama moto. Alipiga yowe kwa maumivu, akisugua macho yake kwa nguvu sana. Anna alikimbia kwenda kusaidia, lakini kile alichokiona kingemshitua kila mtu. Damu ilikuwa ikitiririka kutoka kwenye macho ya rafiki yake na kijiti kirefu cha mbwaa kilikuwa kimechomekwa ndani ya mdomo wake.
Dakika iliyofuata, rafiki yake alichomoa msumari wa chuma kutoka kwenye jicho lake mwenyewe akiwa bado hai. Anna alipooza kwa hofu. Rafiki yake aliyumbana kurudi nyuma kwa maumivu makali na kutumbukia kwenye kisima. Anna alimshika mkono kwa nguvu zake zote, lakini ghafla mikono miwili meupe na ya ajabu ilichomoza kutoka chini na kumvuta rafiki yake mpaka kwenye kina kirefu cha giza cha kisima kile. Sasa ni mayowe ya Anna tu ndiyo yaliyobaki katika ukimya ule wa kutisha. Ustad Bagas aliposikia kuhusu haya yote, alimvamia Ustad Ridwin kwa hasira na kufoka. Sasa unaona, hii ndiyo laana tuliyojitakia wenyewe. Mambo yalikuwa yameharibika kiasi kwamba shule sasa ilionekana kama makaburi. Moja baada ya mwingine, wanafunzi walikuwa wakishambuliwa na hofu ilikuwa imetawala akili za kila mtu. Walimu wengi walitaka watoto warudishwe nyumbani mara moja, lakini makamu wa mkuu wa shule Ridwin alikataa katakata. Alisema kuwa ghasia na machafuko yalikuwa yakisambaa nje na ikiwa wanafunzi wataondoka shuleni watakuwa katika hatari kubwa zaidi. Hivyo alipendekeza kila mtu abaki ndani ya shule na kusali pamoja, akitumaini kuwa Mungu atawalinda dhidi ya uovu huu. Lakini majaliwa yalikuwa yamepanga jambo lingine. Mara tu sala ilipoanza, macho ya wanafunzi wachache yaligeuka kuwa meupe kabisa. Nyuso zao zilikuwa za kutisha na walianza kunong'ona maneno yale yale tena na tena: kila mtu amekufa, kila mtu amekufa. Hatua kwa hatua, wanafunzi wengi zaidi walianza kuwa na tabia za ajabu na ukumbi mzima uligeuka kuwa kama nyumba ya wenda wazimu. Hakuna aliyeweza kuelewa nini kinaendelea. Hapo ndipo walimu wachache wa dini walipoanza kusoma aya za Qur'ani kwa sauti, na baada ya muda hali ilitulia kidogo. Ridwin alimtuma Satria au Sitrio na wanafunzi wengine wachache kwenda chumba cha matibabu kuchukua dawa, lakini mara tu walipofika huko, mwalimu mmoja aliyekuwa amelala kwenye kitanda cha matibabu aliketi ghafla na kumkodolea Satria macho ya ajabu na yenye kutia wasiwasi. Akiwa na hofu, Satria alikimbia nje ya chumba hicho, akimwacha yule mwalimu ambaye sasa alikuwa ameanza kutafuna vipande vya vioo vilivyovunjika. Anna aligundua kuwa Satria sasa alikuwa akisisitiza kwa ukaidi kuondoka shuleni na kwenda nyumbani. Alijaribu kumzuia akisema, hii yote ni kazi ya mchawi wa giza, ukiondoka nje atakunasa. Lakini Satria alikataa kumsikiliza mtu yoyote. Alikuwa ameshafanya maamuzi, alipaswa kumwona baba yake. Ili kumzuia, Anna alijaribu hata kumhamasisha kwa kumpa changamoto, lakini haikusaidia. Mara tu Satria alipopiga hatua nje ya lango la shule, mandhari iliyokuwa mbele ya macho yake ilikuwa ya kutisha. Miili inayooza ilikuwa imetapaka barabarani, ukimya ukitisha na harufu ya uvundo kila mahali. Lakini hakusimama, aliendelea kukimbia. Alipofika nyumbani ilikuwa tayari ni jioni. Alipofungua mlango, aliuona mwili wa baba yake ukiwa hauna uhai ukining'inia darani. Akiwa ameshtukika na kupata hofu, Satria alitazama nje na kuwaona watu wawili waliovalia mavazi meusi wakimuua mtu kwa ukatili. Mara tu alipomuona Satria, mmoja wao alipiga kelele,
Hiyo ni mwanafunzi kutoka ile shule ya dini. Nao wakamvamia. Ili kujiokoa, Satrio alijitumbukiza kwenye rundo la maiti zilizokuwa karibu na kujifanya naye amekufa. Alilala hapo kwa masaa machache kabla ya kufanikiwa kuyaokoa maisha yake. Siku iliyofuata,
Wakati watu walipokuwa wakikusanya miili, walidhani kimakosa kuwa naye amekufa, hivyo wakampeleka hospitali. Hali huko ilikuwa ya kutisha hata zaidi. Kila mahali kulikuwa na watu waliofungwa bandeji, mayowe ya waliojeruhiwa na harufu ya damu iliyotawala hewa yote. Hapo ndipo alipogundua kuwa ulimwengu wa nje ulikuwa wa hatari zaidi kuliko shuleni. Wakati huo huo, Anna akiwa na hasira kali, alienda moja kwa moja kwa Bagas na kumhoji, "Niambie, ulikuwa unafanya nini msituni nyuma ya shule? Wewe ndiye unayesababisha haya yote, au sio?" Bagas hakusema mengi. Kwa sauti ya baridi alijibu tu, "Chochote ninachofanya ni kwa ajili ya usalama wa shule hii." Kisha akaondoka. Sasa Anna hakuwa na shaka yoyote iliyobaki akilini mwake. Alikuwa na hakika kuwa Bagas ndiye mchawi wa giza aliyekuwa amewanasa kila mtu kwa laana yake. Kwa upande mwingine, Satrio hatimaye alifika nyumbani, lakini kile alichokiona kilivunja moyo wake. Baba yake aliyekuwa mponyaji maarufu sasa alikuwa maiti. Mama yake akilia kwa uchungu alisema, "Baba yako hawezi kuzikwa bado. Ikiwa yule mchawi mbaya atagundua kuwa amekufa, atautumia mwili wake kwa ushirikina." Usiku huo, chini ya giza totoro, Satrio alizika mwili wa baba yake nyuma ya nyumba yao ili kusiwe na mtu anayeweza kuupata. Kisha akamuuliza mama yake. Alitumia maisha yake yote kuponya watu, hakuwahi kumuumiza mtu yeyote. Kwa nini alipaswa kufa kifo cha kutisha namna hii? Machozi yalimlengalenga mama yake alipofichua ukweli. Baadhi ya watu walikuwa na wivu na ujuzi wa baba yako. Walifanya njama na mchawi muovu na kumtuhumu kwa uongo kuwa anafanya ushirikina. Kijiji kizima kiliingia kwenye mtego wa mchawi huyo na hakuna aliyesikiliza ukweli wa baba yake. Hatimaye walimuua. Satrio alimuomba mama yake aende naye shuleni, lakini alikataa. Alitaka kubaki nyumbani ili kulinda roho ya baba yake. Usiku huo, Satrio alirudi shuleni kwa siri. Wakati huo huo, nesi wa shule alikuwa akifunga kidonda cha mwalimu mmoja wakati ghafla taa zilipozimika. Anna alipoingia chumbani humo, aliona macho ya nesi yamegeuka kuwa meupe kabisa na alikuwa akijiuma vidole vyake mwenyewe kwa wazimu. Kisha alimvamia Anna. Anna alianza kusoma aya za Qur'ani kwa haraka na nishati fulani yenye nguvu ikajaa chumbani. Yule nesi alianza kutetemeka kwa dakika chache kana kwamba kuna roho inapigana ndani yake, lakini dakika iliyopata alijichoma kichwani kwa mkasi. Kufikia asubuhi, Anna alikuwa ameketi kwa mshtuko, wakati ghafla aliposikia sauti ya kishirikina ikinong'ona masikioni mwake. Alihisi kuwa hiyo inaweza
Kuficha katika chumba cha Redwin. Mayoyo yalikuwa yakisikika kutoka ndani ya nyumba, huku Anna akiwa amesimama nje akitazama mlango kwa wasiwasi. Hapo ndipo alipomwona yule pepo aliyekuwa akimfuatilia mara kwa mara amesimama mlangoni mwa chumba cha jirani. Lakini katika kope la jicho alitoweka. Akiwa na hofu, Anna alitembea taratibu kuelekea chumba kile na kuchungulia kwenye ufa. Ndani, mtu fulani alikuwa akifanya ushirikina, na mtu huyo hakuwa mwingine bali ni yule mchawi wa giza mwenyewe. Kabla Anna hajapata nafasi ya kuitikia, mchawi huyo alimvuta ndani kwa nguvu. Wakati huo huo, mwanafunzi mwingine alianguka kimajabu na kujeruhiwa. Sasa tahadhari ya kila mtu ilimrudia tena Mwalimu Bagas, lakini alikuwa amefungwa kamba mbele ya kila mtu tangu mwanzo, jambo lililothibitisha kuwa hana hatia. Hapo ndipo ukweli wa kutisha ulipojitokeza. Mchawi halisi wa giza hakuwa mwingine bali ni Mwalimu Redwin. Alikuwa ameegama ukutani akiwa shika sanamu ya vubu iliyoloa damu. Alipokuwa akichomeka misumari kwenye ile sanamu, maumivu yasiyovumilika yaliupata mwili mzima wa Anna. Sanamu zile zilikuwa ni alama ya watu wote ambao Redwin alikuwa amewaua kupitia uchawi wake wa giza. Lengo lake kuu lilikuwa ni kuangamiza waumini wote mmoja baada ya mwingine. Mara moja, ukumbi wa shule ulimezoa na giza na wanafunzi waliokufa walitokea nje kama vikatuni vyake. Mauaji makubwa yalikuwa karibu kuanza. Bagas aliwaita kila mtu na kusema, "Msiogope, wekeni imani yenu kuwa imefara." Kwa pamoja walianza kusoma aya za Qur'ani.
Hapo ndipo Ridwin, akiwa na hasira kali na aliyepoteza fahamu, alimvamia Satrio na kumpiga kofi. Mapambano makali yalizuka kati yao. Satrio alikuwa mdogo kwa umri, lakini ujasiri wake ulikuwa mkubwa. Hakurudi nyuma. Badala yake, alitumia nguvu zake zote na kufanikiwa kumwangusha Ridwin chini. Anna alipiga kelele, "Satrio, vunja kile chungu cha udongo, hicho ndicho chanzo cha nguvu zake." Bila kupoteza sekunde, Satrio alikivunja kile chungu na mara kilipopasuka, uchawi ule wa giza ulitoweka kama moshi. Wale wote waliokuwa wakitumiwa kama vikatuni walianguka chini na hatimaye Anna akawekwa huru. Wakisaidiana, walitoka nje ya chumba kile na kufunga mlango kwa nyuma. Lakini ghafla, mpira mkubwa wa moto ulianguka kutoka angani na kupiga moja kwa moja ndani ya chumba kile. Katika papo hiyo, chumba chote kiligubukwa na miali ya moto, na kwa mayoyo ya Ridwin kila kitu kilifikia mwisho. Mchawi yule wa kishetani alikufa, laana iliondolewa na wale waliokufa hatimaye walipata amani. Kwa hili, hadithi inaishia hapa. Nieleze maoni yako katika sehemu ya maoni. Pia subscribe kwenye chaneli hii kwa hadithi nyingi zaidi kama hizi.